911 na kama tulivyokwambia Mbantu, leo tutakuwa na the beautiful Mimi Mars aka Chuga Queen, na tayari yupo studio. Amependeza kweli kweli, ameingia hapa.
Mm.
Nini Kevi?
Ah, basi nafikiri inawezekana ameweka rekodi.
Naona shingo imekaa hivi, hutaki kugeuka hata kuangalia.
Nafikiri sinataka ni face kwanza kamera. Nafikiri mimi ameweka rekodi ya kuwa miongoni mwa watu wachache kwa mwaka 2022 ambao walikuja hapa na wamependeza sana.
Oh, thank you.
Na amekuja wakati mzuri mwezi wa 12 wakati tunafunga funga, naamini hatatokea mtu akukuzidi. Sijui producer afanye nini.
Oh,
Kelele.
au tutoboe siri Kevi. Wewe unataka kusema wewe ni nani?
Ah, wewe ulimwambia sasa amependeza tukiwa off mic, off air. Mimi nataka nimwambie hadharani.
Mwambie.
Umependeza. Ya, umependeza sana, umependeza sana.
Asante sana. Nashukuru. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, tuna mengi sana ya kuzungumza na Mimi Mars. Hii ndo mara yake ya kwanza kufika The Bantu.
Yeah.
Lakini pia kuna kazi zake ambazo ameachia, kuna mengi mengi sana ambayo tunataka kufahamu kutoka kwake.
Mm.
Karibu sana kwa mara nyingine tena. Unaweza ukawasalimia Wabantu kidogo. Wabantu.
Wabantu, hello Wabantu, mko poa? Asanteni kwa kuendelea kuangalia hichi kipindi,
Yeah.
Yeah.
na leo niko hapa, nimefika kwa mtaniona sana.
Mm.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Mimi muziki wako umeanza muda kidogo eh?
Yes,
Ushaanza kuwa mkongwe sasa 2017 mpaka leo.
17.
Tumetoka tu kuadhimisha zile siku 16 za kupinga ukatili hivyo na mengine. Nimesikia baadhi ya wanawake wengi wanazungumza kwamba kwenye muziki ziko changamoto nyingi sana, masuala sijui ya rushwa ya ngono, unyanyasaji na mengine.
Changamoto, yeah.
Natamani kujua kwenye hiyo miaka yako kama mitano hivi ambao umekuwa kwenye muziki, kuna vitu ambavyo umekutana navyo vibaya ambavyo ukahisi kabisa labda inawezekana kwa sababu ya jinsi yangu.
Kusema kweli mimi naweza nikasema nimebahatika na namshukuru Mungu sana. Tangia nimeanza hii safari yangu sijakutana na hizo cases ambao watu wengine wanaongelea.
Mm.
Lakini hata sasa hivi pia unaweza ukasema hilo swala linapungua sana kwa jinsi tunavyozidi kwenda na nguvu kwenye muziki inavyozidi kuwa na wasanii wa kike wanavyozidi kuwa wengi na wanaojielewa na kujitambua.
Mm. Mm.
So hilo swala limepungua, na kwangu mimi kwa kweli haijawahi kunikuta kusema kweli.
Mm. Au uchuga ule kidogo usababisha watu wanakuwa na mgumo.
Yeah, nashukuru. Hiyo pia inaweza ikanisaidia. Hiyo pia inanisaidia.
Inasaidia.
Naona nitafikia hatua sasa.
Utake masiara.
Lakini vitu viko umevisikia labda kwa wasichana wenzio ambao mko nao kwenye muziki.
Nimesikia, lakini kwa wasanii wangu mimi ambao wako karibu na mimi, yani ambao nawajua kama kina Lulu Diva, kina Nandy, kina sijasikia wakipatwa na tukio kama hilo.
Mm. Mm, mm.
Nahisi ni enzi zile ambao game ilikuwa imetawaliwa na wanaume sana.
Yeah, okay.
Ilikuwa mwanamke ni ngumu kutoboa, okay.
Mm.
Yeah, kwa mwanamke inakuwa ngumu kutoboa, lakini kwa sasa hivi hizo story kidogo zimepungua.
Yeah.
Yeah.
Mm. Miaka 5 sasa, nafikiri wakati unaanza muziki kuna kitu ulikuwa unakilenga mbele.
Yes.
Umefika wapi kwenye hiyo safari yako?
Kwenye safari yangu naweza nikasema nimefika 30%.
Mm.
Yeah, kwa hiyo bado nina 70. Mpaka nikimaliza hizo 70.
Ndio utakuwa
Kwa hiyo upo upo.
Hey, tutakuwa tunaongea lugha nyingine.
Kwa hiyo upo upo sana, sio kama sister yako.
Yaani mimi bado nipo sawa. Mimi bado nipo sawa.
We so 70 sio haba, ujue sio kesho wala kesho kutwa.
Wewe, ni miaka hiyo.
ni safari ndefu.
Eh.
Ni safari ndefu sana na bado nipo na mashabiki zangu tu wakiendelea kupambana na mimi,
Yeah.
Mm.
tutatoboa na watafurahi. Kusema kweli.
Yeah, lakini hongera sana, unafanya kazi nzuri.
Mm.
Asante sana.
Sasa hivi tumeona wasanii wengi wamerudi kwenye ule mfumo wa kuachia album.
Yes.
Unafikiri soko la album sasa hivi linaanza kurudi? Kwa sababu kama hapa katikati lilikuwa limestack hivi.
Mm.
Nahisi kulikuwa kuna uoga wa kutoa album. Je, watu watapokea vipi? Je, itauza? Lakini nahisi baada ya kuona mifano kwa wasanii wawili watatu wanaona album zinafanya vizuri, sasa watu nao wamepata motisha kuweza kufanya hilo swala.
Yeah.
Na naamini ilikuwepo tu siku zote, lakini pia naweza kusema kwamba Watanzania sasa hivi wamekuwa tumewachangamsha mashabiki nao sasa wanakuwa wanapokea vitu vingi. Unajua zamani walikuwa wanataka tu nyimbo, kama sio nyimbo wanataka tu video, kama sio, lakini sasa hivi wako kote kote. Ukitoa nyimbo bila video sawa, ukitoa album sawa, ukitoa EP sawa, yani wanaenda na wewe. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi nao wamelainika, tunaenda
Mm.
Wanajua
sawa.
Mm.
Ehe, nao wame
mnaelekea wapi.
Wamekuja.
catch up na sisi sasa tunaelewana.
Mm.
So yeah, nahisi album sasa hivi sio kwamba ni trend, lakini ni kwamba watu sasa hivi wamepata ile motisha na nguvu kwamba da, kumbe ukitoa album inauza, kuna manufaa, kuna faida. So naona watu wameamua tu kujitoa fahamu.
Mm.
Wewe vipi, tutegemee album ama EP hivi karibuni?
Mimi EP mwakani.
Yeah, album kidogo bado, yani unajua album bwana, kwa sababu mimi nilishapiga pause miaka 2 hapo nyuma, kwa hiyo unaona kidogo watu wakawa hawajaelewa, lakini sasa hivi naona watu wanaanza kuelewa muziki wa Chugaqueen na wanaelewa ni style gani ya muziki anafanya. So I think baada ya kama miaka 2 3 hivi hata nikiwaletea album wataipokea kwa ukubwa. Unajua album ni kwa kila msanii ndo kama ile trophy kubwa kabisa yani. So ndo maana wengi unakuta wanatoa EP, mixtapes nini, but album ndo ile yenyewe yani. Sasa hapo unaona kwamba mimi nina mashabiki zangu hapa, nikitoa album linaenda, linapokelewa, watasikiliza, wataelewa.
Naitika na
So kwangu mimi najipa kama bado miaka 2 3 hivi.
Okay, lakini EP tutarajie mwakani.
Yeah. EP mwakani, yes, for
Mwakani.
Okay, Kevin umesikia?
sure.
Ukizungumza na mimi bwana, ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema ni wa kizazi kabisa hiki cha digital platform. Na wengine huko nyuma inawezekana hawakuwepo wakati zimeshamiri hivyo ambavyo zimeshamiri leo. Na natamani kujua namna ambavyo digital platform hizo zinakunufaisha. Na unafikiri ndicho ambacho labda kinasababisha watu sasa kurudi kwenye kutoa EP hizo na album kwa wingi?
Yeah, nahisi hiyo ni sababu kubwa. Personally kwangu mimi inanipa manufaa sana because mashabiki zangu wanapenda kustream sana na kusikiliza muziki online. Kwa wanaposikiliza vile na mimi pesa ndo zinaingia.
Zinaingia kwenye kibubu.
Nawashukuru sana, mnatisha sana ndugu zangu. So nashukuru kwamba sasa hivi hata swala la watu kuwa na smartphone na kuwa na bando na kuweza kujua hizi applications za kudownload muziki imetusaidia sana because kusema ukweli sehemu ambayo pesa inapatikana kwa haraka nadhani ni kwenye digital platform.
Smartphone. Naam.
Okay.
Tukiachana na shows na vitu vingi, digital platform ndo sehemu ambao sisi kama wasanii ndo tunapata pesa na unaweza kumonitor ukaona, kwa sababu details zote zipo.
Yeah.
Naam.
Watu wangapi wana stream, watu wangapi wana download, watu wangapi wanasikiliza, ni kwa masaa mangapi, nyimbo yako imewekwa kwenye playlist gani, labda mtu ka save kwenye nini. Tunaweza kupata hizo information zote. Zamani ikichezwa kwenye redio huwezi kujua mpaka ukae kwenye redio uning'inie
Naam.
Uning'inia
hapo,
Na huwezi
unasubiria.
uangalie kwenye TV uning'inie hapo.
kusikiliza zote sasa.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kucontrol na kujua kinachoendelea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwenye digital platform imeleta uwepesi na urahisi wa kutambua kazi inafika wapi, inaenda, because pia wanatuonyesha hadi nchi za watu wanaosikiliza.
Naam. Naam.
Okay.
Yes, so unaona ndio maana mtu unaweza ukapanga show yako, mimi naenda nchi fulani, unashangaa kwa nini kaenda nchi fulani?
Kwa sababu unaona.
Kwenye zile nani zake kaona nchi fulani ndo unasikiliza nyimbo yake.
Unaona.
So imetusaidia sana kama wasanii kwenye upande wa digital platform kujua kinachoendelea.
Kando ya muziki nimekuona ukiwa unashirikishwa kwenye matangazo ya makampuni tofauti tofauti. Miongoni mwa mjadala mkubwa ambao niliuona mfano kwenye upande wa michezo huko kwenye football ni watu kujadili kwa nini tuna wachezaji maarufu sana Tanzania lakini hawashirikishwi kwenye matangazo kwa mabalozi vile na vile na mengine.
Yes. Yeah.
Natamani kujifunza kwenu au kwako. Nini ambacho unafikiri kinasababisha mtu sasa kuanza kutumika na kampuni ile kampuni ile kwa ajili ya kutangaza product zao?
Kevin, unatamani uende huko?
Itakuwa.
Nawasaidia na watu wengine. Alafu kwa nini mimi mwenyewe ale?
Yeah, nataka
Nadhani huwaga wanachagua wasanii sana kwa sababu wako active kwenye social media.
No, okay.
Na kampuni ambayo inamchagua mtu kurepresent kampuni yao ni mtu ambaye anajua kabisa kuna traction kati ya yeye na fans wake.
Na watu na
Kwa hiyo tayari wanaona wale ni wateja. Kwenye upande wetu, especially mimi ni shabiki wa Yanga. Ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga, yes. Ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga hawako active sana kwenye social media.
Mtandao.
Kwa hata mtu anaona, sasa huyu kama kawaida yenyewe haposti. Sasa mimi nikimpa product yangu aitangazi itakuwaje?
Tukimpa tangazo.
Itakuwaje?
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nahisi kama mtu unataka uwe involved kwenye swala la biashara kupitia social media, page yako iwe very active. Yani uwe ni mtu wa kuposti, uwe creative, uwe unatafuta vitu namna ya ku communicate na mashabiki zako au followers wako hivyo, ili kwamba waone kuna engagement, kwamba kwa sababu mimi nadhani makampuni wanatafuta engagement, maana hata na wao wanachokifuata ni engagement kwa watu wa nje ambao ni watu wako wewe.
Naam. Naam.
Una watu wako milioni 10, sawa.
Okay.
Hupost, unapost mara moja kwa mwezi. Sasa itakuwaje?
Itakuwaje? Utatangazaje product ya mtu?
Ndio, exactly. Kwa at least mara 4 kwa wiki unajua wanaona page yako inakuwa ina traction, yani
Yeah.
Imechangamka.
kumechangamka. Kwa unaona hata hapa nikiweka kitu changu kitaonekana. Yeah, hivyo.
Okay.
Ni kuwa active tu kwenye social
Okay.
Siri hiyo Kevin umepata pamoja na Mbantu ambaye anatuangalia sasa hivi.
media. Post picha, post picha.
Posti huyu anakaa wiki mbili aposti picha moja.
Nitaanza.
Unaona sasa? Unachelewa.
Mimi natamani kujua mimi kwenye hiyo miaka yako mitano ya muziki, leo nikikuuliza ni wimbo gani ambao uliufanya ukahisi umefanya best kuliko wote, au unaufurahia tu hata mpaka leo kusikia, kuimba,
Kusema best kuliko wote bado sijapata. Lakini kufurahi hiyo bado ehe.
uko kwenye hiyo 70 hiyo ya mbele?
Lakini kwenye ambao nafurahi kuimba hata nikiwa stage na perform na enjoy, naweza nikasema kwa sasa hivi proudly kabisa ni Una.
Duna, okay.
Una.
Una ikianza tu watu stejini tayari mashabiki pale chini walikuja kwenye show, yani mpaka unasema ni nyamazi waimbe au inakuwaje?
Ama vipi?
Yani twende sawa. Yeah. So nashukuru kwamba na mazingira ambayo Una ilitengenezwa ni ajabu sana. Na kwamba imekuja kuwa hit song na bado inapokelewa hata miaka 3 baadaye, ni kitu ambacho kinashangaza sana. Yeah.
Unaweza ukatuelezea kidogo ilikuwaje?
Okay, Una jinsi ilirekodiwa, tulikuwa kwenye train tunaelekea Dodoma kwenye show na kulikuwa kuna wasanii baadhi ndani ya train ile.
Ah. Okay.
Ndio kipindi kile tunaonyeshwa miradi ya rais marehemu
Dr.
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 Magufuli.
Magufuli.
Magufuli. So tukawa kwenye train watu tushakaa kuanzia saa 1 asubuhi, tumekuja kufika saa 4 usiku ujue. Kwa kuanzia ile saa 1 mpaka saa 4 usiku watu sasa, kwa sababu ni wanamuziki wako humo ndani, kuna maproducer, kuna presenter na nini. Tukawa cubicle moja, mimi, Young Lunya, Bades 47, Marioo, Winnie TZ na nadhani DJ gani alikuwepo? Sikumbuki ni DJ gani alikuwepo, lakini kulikuwa kuna DJ pia. So Baddest akawa anatuchezea mabitibiti. Siku sasa hatukujua hata kwamba Baddest ni producer. Akawa anacheza bitibiti hapo kwenye speaker, tumeunganisha ki Bluetooth speaker chetu pale anacheza. Hey, tuliposikia ile beat ya Una tukahebu subiri kwanza.
Mna vibe.
Kwenye kusubiri kwanza kila mtu akaanza kuingiza melody zake. Mimi nikaingiza melody, akaingiza Young Lunya, akaingiza Marioo, tukairekodi kwenye simu. Kwa hiyo imecheza speaker hapa, sisi tuko na simu, tunapitishiana kwenye midomo hivi. Kila mtu aingize kisehemu chake.
Okay.
So tulivyomaliza tukasema, bonge moja la hit, basi tuite tuje, kwa sababu mle ndani kwenye train pia kulikuwa kuna watu wakubwa katika industry ambao wanakuwa na opinion na mchango mkubwa sana katika mziki.
Okay.
So tukawafuata tukasema, jamani tumefanya hichi kitu, hebu njooni mkisikia. Wakasema, bonge moja la kitu, mkifika mwingie studio msichelewe.
Ifanyeni kazi.
Ikafika pala kila mmoja akawa anang'ang'ania, mimi nataka iwe kazi yangu, mimi ndo nisimamie kazi. Tukaona mambo yanakuwa ni mengi sana.
Mbona mbona
Jamani itakuwaje? So tulivyorudi Dar es Salaam tukaingia studio kwa tukafanya ile ngoma, mimi, Young Lunya na Marioo. Nakumbuka ilikuwa kwenye studio za Country Boy. Yeah, ilikuwa kwenye studio ya Country Boy, kwa walikuwepo pale, tukaingiza. Tukasema haya bwana, goma ndio tumeambiwa ni kali. Basi sawa twende nalo, tulitoe, na hatukutegemea.
Tulipeleke.
Yeah.
Yaani jinsi ilivyotengenezwa na mpaka ilipofika na mpaka sasa hivi bado ni nyimbo ambayo inaua.
Inaendelea kuhit of course.
Awe ni Young Lunya ana perform, iwe ni mimi, iwe ni Marioo, yani ile nyimbo ikianza shida tu.
Yeah, ina
Amsha.
Yeah.
vibe.
Juzi tumeisikia mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya Tanzania walitoa tahadhari kwenu kuhusu baadhi ya
Yeah, ooh.
Masuala ya kuhamasisha.
nyimbo ambazo zinahamasisha vitu ambavyo havimo.
Yeah.
Akamalizia yule mdhibiti sasa mwenyewe ambaye ni bosi wa hiyo taasisi, akasema mbona kuna maudhui mengi tu ambayo mweza kuimba. Lakini bahati mbaya tukija huku tunaona mambo mengi mnaimba sana kuhusu mapenzi.
Yes, of course.
Na sasa hivi mitungi.
Na kama sio mapenzi basi ndo hayo ya bang, sijui mitungi, sijui
Twende kupati, kubengi.
Mitungi nini?
nini hivyo na mengine. Nini kinatokea? Yaani ni kwa nini tunajikita tu kwenye hivyo vitu viwili?
Naweza kusema kwa haraka haraka, mziki ni biashara. Na mpaka ufike kwenye stage ambao unaimba mziki ambao watu wanakusikiliza, ukawa unaimba ujumbe tofauti, na maana umepiga kazi nyingi na umekuwepo kwenye game miaka mingi, au ulishajiweka wewe ni mtu aina fulani ukajulikana kwamba unaimba nyimbo za aina fulani. But kwetu sisi vijana, kusema kweli, mashabiki wengi wanataka kusikia katika mapenzi, maana ndio vitu ambavyo yani wanataka kuimba vitu ambavyo wanahitaji kusikia, vitu ambavyo wana relate navyo.
Wanapitia. Yeah.
Tunaviishi na
Nikianza kumwimbia mtu sasa hivi kuhusu kufungua biashara, sidhani kama kuna mtu atanisikiza, maana kila mtu anaona naye anadhani ananishauri nini mimi. Unajua? But exactly, lakini kwenye swala la mapenzi kuna ile tayari watu wanaonaga kwamba wasanii hawanaga shida zile za mapenzi, wao maisha yao yako, unajua.
au kilimo. Fresh.
So wakikutana na mtu ameimba nyimbo ya mapenzi akaona mimi naweza kuconnect, anakupenda wewe zaidi. Mimi nadhani muziki ni kuhusu connection.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama vijana, muziki wetu una connect zaidi kwenye masuala ambayo vijana wanafanya, ambao ni mapenzi kwa asilimia kubwa na starehe.
Wanapitia kupari.
Yes. Hivyo ni vitu viwili ambavyo ndo majority. I'm sure kama kuna percentage, nadhani hiyo inachukua percentage kubwa kuliko vitu vya kuelimisha. Vitu vya kuelimisha ni watu wachache sana wanasikiliza na watu wachache sana wanataka kusikia. So hata na sisi kwa sababu ni biashara, hata kama ni kazi tunaipenda, ni mziki, ni passion yetu. Ndio maana ikifika muda wa album unaweza ukachanganya nyimbo zingine zina vitu vingine humo ndani.
Sure, naam.
Lakini kwa single za kutoa kila siku ili uweze kupata show na vitu vingine, unabidi uende kibiashara. Biashara ni nini? Mapenzi, starehe. Full stop.
Mapenzi ya dunia.
Mapenzi yanarun dunia.
Full stop. Hamna kingine. Yeah.
Mimi tuzungumzie kazi zako mpya ambazo umeachia recently.
Okay.
Kuna Oho featuring The Baddest, lakini pia Mikasa Sukasa.
Yeah. Sukasa. Yes, sir.
Mapokezi yakoje kwanza?
Nashukuru leo nimekuja, nimetimiza wiki moja tangia nimetoa ngoma zangu mbili na mpaka sasa hivi stream ni kubwa sana, nashukuru.
Okay.
Na mapokezi ni makubwa, natumiwa video nyingi sana, natumiwa comments nyingi sana, na wengi walikuwa wanasema unatoaje ngoma mbili, moja lazima itadondoka, lakini naona zote zinaenda zikishabiana.
Mm.
Yani zinaenda like mtu anaona oh, mimi napenda yani
Hazijaachana mbali.
Sambamba, eh.
watu wanazipenda zote mbili, unakuta ni mtu wachache sana ambao anakuta anapenda moja. Wengi majority wanapenda zote mbili.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu mimi sijai kufanya double release kusema kweli.
Okay.
Naonaga tu watu wanafanya, naona jamani, unajua.
Kumbe.
Eh.
Lakini nikasema kwani kitu gani? Ngoja na mimi nijaribu, ikibuma sawa.
Yeah.
Ikipita basi namshukuru Mwenyezi Mungu, najua kila mtu na riziki yake.
Mm.
So nimetoa na mapokezi ni makubwa, mapokezi ni makubwa, streams ni kubwa, tumeshazidi streams 100,000 ndani ya wiki moja.
Yeah.
So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yeah, mapokezi ni makubwa na mazuri.
Na ndo zafunga mwaka hizo.
Hey bwana.
Zikitoka hizo tunasubiri EP
EP ewa.
Mwakani.
mapema kabisa mwakani.
Namna hiyo, umetisha sana.
Ah, basi sawa. Natamani kujua siku hizi kuhusu hizo collaboration zimekuwa rahisi kiasi gani ama zimeendelea kuwa ngumu? Kwamba unahitaji kufanya na mtu fulani wa ndani ama nje.
Kusema kweli sasa hivi mziki umekuwa na urahisi kwa sababu Tanzania imeweza kusikika na kuonekana nchi mbalimbali za Afrika, Marekani, Ulaya, tunashukuru.
Mm. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo hata mtu ukiwa unataka kuomba kolabo, mtu anaona okay, hii ni nchi ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi watu wengi wana focus Africa.
mm. Afrika.
Iwe ni wa nje au ni wapi, lakini pia hata kama ni wa nje lakini Afrika anataka kuja Tanzania, maana anajua Tanzania wananchi show wanakuja, wana vibe, nyimbo wanazijua.
Mm.
Kwa mtu anaona mimi ile ni nchi ambayo nataka, kwa sababu ni biashara.
Yeah.
Mimi ni nchi nataka niende nikafanye show, nipate pesa yangu niondoke.
Mhm.
Kwa ni rahisi sasa hivi kwamba mtu akiomba collab ya nje sio ngumu kama zamani, mtu atakuchunia atakunini. Lakini Instagram sasa hivi ukimtafuta hata msanii wa hapo Nigeria wapi, anakujibu fresh.
Mm.
Yani ni namna wewe tu sasa utaweka au maongezi yako ili kukufanikisha wewe kupata hiyo collab. Yeah,
Kwa hiyo
Mm.
lakini
zimekuwa at least kuna
Rahisi.
yani imekuwa rahisi sana na social media kila kitu kimekuwa kirahisi sana kusema ukweli.
wepesi.
Yeah.
Mm.
TikTok kule naona challenges.
Ya, ehe, ushanielewa. Yani kwa yani uwanja upo wazi kusema ukweli. Yani imekuwa rahisi. Ukishindwa wewe mwenyewe ni kwamba yani umezembea au umeshindwa gia ya kumwingilia huyo mtu ambaye unataka kufanya naye kazi. Yeah.
Mm.
Unafikiri kwa sababu nakuona pia uko active TikTok na naona pia wasanii wengine wanatumia mtandao huo kufanya challenge ambazo zinapelekea nyimbo zao kwenda viral zaidi.
Yeah.
Pengine nyimbo unaweza ukaiona ilikuwa ya kawaida lakini ikishaenda huko inaanza kunini.
We. Yeah.
Wewe kwako hiyo imekaaje?
Hiyo kwangu imekaa poa, lakini mimi TikTok nilikuwa nyuma sana. Nimeanza kuingia TikTok kipindi cha Lala naweza kusema, na baada ya Lala nikaona video nyingi, niko kumbe mpango mzima ni huku TikTok.
Kumbe.
Challenge ikishabamba ikienda ndo lakini watu wachache sana wanafanya challenge, wengine wanapenda tu kuimba, yani
Eh.
Kuimba, yes.
wa enjoy, waonekane wana vibe. So kwangu mimi nimeanza kuona manufaa yake kupitia Lala, lakini before mimi nilikuwa sijui mambo, nilikuwa naangalia tu challenge, oh, okay. Lakini sasa hivi ndio maana hata nimezidi kuwa active kwenye TikTok kuliko hata kwenye Instagram, because naona ndo watu wengi pia wanapenda TikTok sasa hivi. Yeah, naweza nikasema katika app ya social media ambayo sasa hivi inaongoza kwa upande wa Tanzania, naweza nikasema ni TikTok.
Mm. Naam.
Kwa sababu Instagram maelezo mengi sana. TikTok fresh tu, yani ukutana na kitu, yani TikTok enjoyment, yani ukiscroll hivi
Eh.
Yeah, hakuna
unafurahi.
Na uwe na time,
mambo ya
Hamna mambo ya ki Instagram ukutana na watu tena na mambo mengi, yani bwana Lakini TikTok raha tu.
yeah. Mm.
Yeah.
Na tupo ujirekodi, unaimba, unacheza basi.
Imetoka hiyo.
Imeisha.
Yeah.
Imeisha hiyo.
Eh.
Kabisa.
Mimi natamani kujua mwanzoni ulikuwa na dada yako Vanessa Mdee kwenye muziki eh?
Yes, yes.
Natamani kujua tathmini yako wewe kwa maana ya athari, kuna uchanya ama uasi wote ambao unauona wa yeye kukaa kando na kukuacha sasa?
Kusema ukweli, yeye kuwepo na yeye kutokuwepo sidhani kama ilikuwa inanisababishia mimi athari yoyote.
Mm.
Kwa sababu hata hivyo nilivyokuwa natambulishwa nilikuwa najulikana kama mdogo wake Vanessa Mdee. For the longest time kila nikienda kwenye interview watu walikuwa hawamjui Mimi Mars.
No, no.
Hey, mdogo wake Vanessa Mdee, ya tukuonea pale. Nasema hii itaisha lini?
Eh,
Mdogo wake Vanessa.
Unajua nilikuwa natamani sana watu wanijue kama Mimi Mars, na
mimi naam.
Okay.
haikuchukua muda. Ilichukua tu mwaka mmoja na kila mtu alikuwa anajua kama Mimi Mars. Na kutokana na ile swala kutokea watu kumjua Mimi Mars kama Mimi Mars na kuweza kututofautisha, imenipa mimi nafasi kubwa sana.
Mm. Naam. Mm.
Whether yeye yupo kwenye game au amepause, haihusiani na chochote.
Na yupo naam.
Tayari watu washamjua Mimi Mars ni nani na wamejua nguvu yake.
Mm.
Walijua ni mtu tu ambaye nimebebwa na dadangu, lakini waona chochote jambo,
Eh, kumbe yumo.
Anapambana.
ana kitu, unajua kwa mtu anaona basi
Naam.
Okay.
So sidhani kama imenipa athari yote. Kwenye chanya naweza nikasema ilinipa boost pale ninapoanza mziki kuweza kujulikana kwa haraka zaidi.
Mwanzo na
Yeah.
Okay.
Tunaona pia unaigiza. Ukiambiwa uchague hapa kwenye kuimba na kuigiza, cause kabla hapo tulikuwa tuna session ya vipaji na tukazungumzia watu ambao wana vipaji vingi.
Oh, nice. Yes.
Mimi nikikuita multi talented nimekosea?
Hapana.
So kipi unachagua kati ya hivyo viwili, ama kipi una feel more comfortable kukifanya?
Navipenda vyote, lakini nakuwa more comfortable nikifanya mziki, lakini na enjoy zaidi nikiwa naigiza.
Okay.
Sijui umenielewa hapo.
Sijakuelewa, rudia.
Hujanielewa? Nakuwa more comfortable nikiwa kwenye mziki because hamna boundaries.
Okay, sawa.
Ni mimi ninavyojisikia na kitu nachotaka kukifanya. Lakini kwenye uigizaji na enjoy zaidi because napata ile nafasi ya kuigiza character mbalimbali na tofauti ili kuweza kupeleka ujumbe katika jamii.
Characters.
Hamna kitu kinanifurahisha kama hicho.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Yes. Hapo.
Sisi bwana kwa mwaka huu tunafunga mwaka mimi na miongoni mwa watu ambao tunawataja kama mashujaa wetu kwa mwaka huu ni pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Ni mwanamama, ndo mara ya kwanza kupata rais mwanamke hivyo na mengine.
Yeah.
Najua athari zake zimekuwa ni nyingi sana sehemu tofauti tofauti. Natamani kujua wewe kwako kuwa na rais mwanamke na kwenye shughuli zile za kwako ambazo unazifanya na mengine imekuongezea nini?
Kwenye kazi yetu mimi naweza kusema imetuongezea respect kama wanawake. Tumefunguliwa milango sasa hivi na sisi tunapewa nafasi. Zamani ulikuwa ukienda kwenye show umejaa wanaume. Lakini sasa hivi unaona kwenye show wanawake wapo, wanawake wanaitwa, wanawake wanapiga show zao wenyewe. Imekuwa ni kitu kizuri sana. Hata huko mtaani sasa hivi unasikia, jamani, hao ni kina mama sasa hivi ndio wenye nchi.
Ndio wenye nchi.
Walau. Unajua Walau ile kwa zile dharau ndogo ndogo zimeisha
Yeah.
Naam, naam.
kidogo, yani tumepewa upgrade na tunashukuru sana kwa sababu mama kazi anaopiga ni hatari, ni
Anaupiga
Naam, naam
balaa, ni
mwingi,
sana.
mkubwa, anaupiga mwingi.
yes.
Sure.
So ametupa hata na sisi nafasi ya kujivunia sasa hivi. Unataka kuniambia nini mimi wakati mimi rais ni mwanamke? Unajua yani katupa ile, yani tupo vizuri, tuna ujasiri na kujiamini kwamba kama Tanzania imeweza kuwa na rais wa kike, anything is possible kwenye hii nchi yetu kwa kweli, na ni
Ujasiri fulani.
Sure.
wewe tu kuweka nia na chochote kinawezekana.
Naam.
Sawa, hatuwezi kuondoka bila mimi kutupa kionjo kidogo, at least Wabantu wajue Mimi kweli yupo ndani ya The Bantu. Napenda kusikia at least kutoka katika kazi zako mpya. Unaweza ukatuimbia Mikasa, Sukasa ama Oho yoyote.
Yes. Okay.
Mimi nikajua utampa ile ya kwangu.
Sawa.
Wakati tunazungumza mwanzo
Ipi?
By the
niliwaambia mimi napenda X sana.
Kweli?
Sana, yani sana ya.
Oh, nice.
kwa sababu ulitendwa.
Una ex wako alikutenda nini hapa?
Sijui kwa naipenda tu, naipenda tu alivyoimba.
Ujumbe. No, mimi kasema vijana wana relate, kuna ile connection fulani na ex sasa ndio huyu.
Kuna ex wake pale.
Basi atupe mpya tu yoyote.
Atueleze bado hujatupa sababu.
Mimi nimemaliza nilichokipenda kwenye ule wimbo ulivyoimba na Mwana FA alivyoimba.
Ehe. Aha.
Basi.
Na ujumbe.
Ujumbe hujapenda.
Mlivyoimba vyote. Yaani sauti, ujumbe mlivyoimba.
Sawa. Mi kionjo ambao naweza nikawapa ni kidogo, alafu muende huko kwenye social media, digital platform,
Naam, naam, naam.
Sawa.
musikilize, muelewe.
Okay.
Okay. Mazito zito, mabaya yako mazito, baby don't give me a little, mabaya yako we mazito kote, vyote, unachotaka nitakupa chochote.
Aya.
No way, it's okay, anything you want baby it's okay. Mikasa sukasa, sukasa, mikasa sukasa, sukasa, yeah.
Hey.
Asante.
Oyo. Mbona Afkevi pale uliposema sijui chochote atakachompa akapiga
Shukrani. Akapiga
Aya.
yeye, umemsikia eh? Sawa, tumalizie kwa kuambia Wabantu, mashabiki zako unawaambia nini kuhusu project zako, kuhusu kazi yako kwa ujumla?
Hatari.
Na tunafungaje mwaka?
Mashabiki zangu, mwaka tunaufunga,
Yeah.
Usije ukawa na event hapo Krismasi sijui vipi.
mwaka ndo tumeufunga hivi jamani. Mwaka ndo tumeufunga hivi. Twendeni taratibu jamani, mambo yasiwe mengi, wiki zimebaki chache.
Aha.
Mashabiki zangu wote ambao walikuwa kwenye mziki na uigizaji, tuanze na uigizaji, msiache kuangalia Jua Kali kila
Yeah.
Naam.
Jumatatu hadi Jumapili. Mnajua station ni gani, sihitaji kusema hapa.
Naam. Naam.
Ndio.
Lakini pia kwenye mziki, mashabiki zangu wa mziki nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu na uelewa wenu. Mmekuwa mnapambana na mimi hata sometime ambapo ninapokuwa naangusha sitoi kazi, Lakini bado mnakuwa mnasimama na mimi. So nashukuru sana.
Yeah.
Lakini kikubwa zaidi nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya jamani, tukutane mwakani tukifanya vitu vikubwa tukijaliwa.
Oyo.
Yeah.
Kevin, tumemaliza au una lolote kwa mimi?
Tumemaliza. Tumemaliza. Uzuri amesema hapa yeye anatumia mitandao ya kijamii pia kuwasiliana sana na watu kutoka nje.
Yeah.
Najua hata wa ndani pia mnawasiliana nao fresh, eh?
Ndio, ndio.
Basi nitakuja huko huko wanapokuja wa Nigeria.
Hamna shida. Karibu.
Haya.
Sawa, asante sana mimi kwa kufika.
Shukrani, asante sana.
Natumai Wabantu wameweza kuenjoy sana mengi kutoka kwako. Huyu alikuwa Mimi Mars wa Bantu ama the Chuga Queen ndani ya The Bantu for the very first time.
Yeah.
Lakini hapa ndo tumefikia mwisho wa The Bantu, eh?
Naam.
Kama kawaida yetu ikifika muda huu tunakuwa tunatamatisha. Mimi naitwa Kim, unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii, natumia Kimlicious, Instagram, Facebook ama Twitter. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mali.
Mimi naitwa Kevin Lamek. Niko Facebook, niko Instagram, niko Twitter, kote natumia Kevin Lamek.
Kwa hiyo mimi ukiona Kevin Lamek pale DM
Unajua ndo mimi bwana.
Una accept au una decline?
Una accept ama decline?
Unajua wewe mwenyewe.
Sawa, nikwambie tu Spotlight ndio inafuata muda huu, lakini inapofika saa 12:30 jioni ni Tiz Kiduchu. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea vya ST Bongo. Tuonane tena kesho, muda ni saa 10 mpaka saa 12 za jioni, sehemu ni hii hii ST Bongo. Bye bye.